Aliachana na mke wake kwa sababu ya mambo haya matano, fahamu na hata wewe utapigwa matukio mazito. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo ambayo au kuna sababu ambazo kama mwanaume ameachana na mke wake kwa sababu ya hizo sababu na ukakubali kuolewa naye, unatakiwa kufahamu kwamba hata wewe ni rahisi kupigwa matukio mazito kwa sababu asili ya mtu ni asili ya mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mpaka mwanamke ameachana naye kwa sababu ya hizi sababu ambazo nitaweza kuzitaja, unatakiwa kufahamu hata wewe, kwa sababu pia wewe ni mwanamke, ni vizuri zaidi kufahamu kwamba utapigwa matukio. Sababu ya kwanza ni sababu ya kuachana mke wake kwa sababu ya kuchepuka na ndugu yake. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo kama utakubali kuolewa na mwanaume aliachana na mke wake kwa sababu ya kufumaniwa akifanya mapenzi na ndugu yake, unatakiwa kufahamu hata wewe utapigwa matukio mazito. Na pia sababu ya pili, kufumaniwa akifanya mapenzi na mama mzazi wa mke wake. Ikiwa na wewe utakubali kuolewa na mwanaume ambaye ameachana na mke wake kwa sababu ya kufumaniwa, kwa sababu ya kufanya mapenzi, yani kufumaniwa akifanya mapenzi na mama mzazi wa mke wake, unatakiwa kufahamu hata wewe utapigwa matukio mazito. Na pia sababu nyingine, ameachana na mwanamke wake kwa sababu ya kufumaniwa akifanya mapenzi na wanawake wengine ndani ya nyumba yake. Fahamu kabisa hata wewe utapigwa matukio mazito ukikubali kuolewa na huyo mwanaume. Na pia sababu nyingine, kuhudumia mwanamke nje ya ndoa bila akamsahau mke wake. Ikiwa mwanamume ameachana na mke wake kwa sababu ya kushindwa kuhudumia mke wake akawa anahudumia awala nje ya ndoa, fahamu hata wewe utapigwa matukio mazito. Na pia sababu nyingine ni sababu ya kugundulika ana watoto nje ya ndoa. Fahamu kabisa hata wewe kama utaolewa na huyo mwanaume utapigwa matukio mazito. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa utakubali kufunga ndoa na mwanaume ambaye alishawahi, yani aliachana na mke wake kwa sababu ya haya matukio, fahamu hata wewe utapigwa matukio mazito sana. Na kama unahitaji ushauri au vile za kufanya faragha, unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Na kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.